Kwingineko, mtazamaji, wawakilishi wadi katika bunge la kaunti ya Bungoma waliochaguliwa au kuteuliwa kupitia kwa chama cha Jubilee wamejitokeza na kutangaza mabadiliko mbalimbali ya uongozi walio wachache katika bunge hilo. Taarifa hiyo ikiwa ni kama ifuatavyo.
Ya kwamba msiwe mnasikia mambo ya watu wengine, sababu kama sisi tupo, chama kipo. Sisi ndio chama na chama ni sisi. So kwa hivyo sisi tukiwepo kama viongozi, chama kidhabiti.
Wakizungumzia mabadiliko hayo, Francis Chemion, mwakilishi wa wadi ya Kaptama na ambaye kulingana na mabadiliko haya amechaguliwa kuwa kiongozi mpya walio wachache bungeni humo, anasema kwamba mabadiliko hayo yanalenga kuimarisha nafasi ya chama hicho bungeni humo na katika kaunti ya Bungoma.
Sisi chama hiki cha Jubilee, members wa Assembly ya Bungoma, tulikaa chini kwa mikutano karibu tatu, na tukaleta Mheshimiwa Mwambu, akapigiwa kura na wenzangu, akawa deputy minority leader, na pia tukaleta Mheshimiwa Jane Ingoche Berenger akawa deputy minority whip. We have followed all the procedures. Tumeenda mikutano, tukapeana notice, tukaandika minutes, members wote wakasaini, more than 10. Na kulikuwa na barua ambazo zilikuwa za porojo ambazo zililetwa kwa email ya speaker ya kusemekana kwamba Secretary General wa Jubilee ameleta mabadiliko katika assembly ya Bungoma. Hiyo barua iliangushwa jana na speaker, akasema hiyo barua ni ya porojo.
Bethel Mwambu, mwakilishi wa wadi ya Mbakalo na ambaye amechaguliwa kuwa naibu wa kiongozi wa walio wachache katika bunge hilo, anawataka waliobanduliwa kutoka nafasi hizo kuunga mkono mabadiliko hayo.
Ningependa kuambia ndugu zangu ambao wamekuwa katika hivi vyeo ambavyo sasa tumetunukiwa sisi, ya kwamba kumbuka ni sisi tuliowapa, na kwa sababu sasa wametupa na sisi, ingekuwa ni bora ya kwamba waje tufanye kazi pamoja. Nimesikia mwenzetu mmoja akiwa analalama na tetezi ya kwamba atakuwa sasa kiongozi wa upinzani, jambo ambalo halipo katika bunge hili. Sijui ni kwa nini anauoga ya kwamba huenda sisi hatutafanya kazi hiyo. Kazi yetu inajulikana kisheria. Niwaombee wenzangu ya kwamba tufanye kazi pamoja kwa mshikamano, na niwaambie wote ya kwamba chama ki imara katika kaunti ya Bungoma.
Semi zao ziliungwa mkono na Jane Chevenger ambaye ni mwakilishi mteule katika bunge hilo, ambaye sasa kulingana na mabadiliko hayo ni naibu kiranja walio wachache katika bunge hilo.
Mimi ningependa kuchukua nafasi hii kushukuru sana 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 chama changu cha Jubilee katika BungomaCounty Assembly ikiongozwa na minority leader wetu Mheshimiwa Francis Chemion Masai na members wetu wa Jubilee kwa ujumla kwa kuwa na msimamo na kunipatia mimi kiti cha Deputy Minority Whip nikiwa mama katika County Assembly ya Bungoma. Na nataka nishukuru sana kwa sababu chama chetu cha Jubilee members wetu waliweza kuangazia kabisa upande wa gender.
Tuna furaha kuu kwa sababu tumechagua viongozi wawili ambao wanaheshimu zile structures ambazo tumeweka kama chama cha Jubilee. Na sisi tuko imara. Na wale ambao wameng'atuliwa tunawaomba waje tufanye kazi pamoja, kwa sababu tulikuwa tukifanya nao kazi walipokuwa viongozi.
Baadhi ya wadadisi wa mambo watasema kwamba chama cha Jubilee ni chama ambacho kilikuwa na ushawishi na usemi mkubwa katika ulimwengu wa siasa miaka ya zamani, na huenda labda hakina mustakabali ambao ni mpevu kiasi hicho. Lakini wawakilishi wadi hawa katika bunge la kaunti ya Bungoma, ambao bila shaka wameweza kuchaguliwa na wengine kuteuliwa kupitia chama hiki cha Jubilee, wanasema mabadiliko ambayo yameyafanya katika nafasi mbalimbali za uongozi katika chama hicho ni mwamko mpya wa siasa. Bila shaka kwetu sisi ni macho tu. Sakali Dalmus, West TV, Bungoma.